Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Naam, asante sana mtazamaji. Kipengele mezani kwa hivi sasa ni ajenda yetu, na mtazamaji, kama tunavyofahamu bado tupo katika kukufahamisha zaidi kuhusiana na dhana nzima ya uwekezaji, masuala mazima ya mitaji pamoja na urasimishaji biashara na mambo kadha wa kadha. Na leo basi tutajikita katika kuangalia kampuni za umma. Nataka tufahamu, je, kampuni za umma ni zipi? Tafsiri ama dhana ya kampuni za umma ni za aina gani na majukumu yake ni yapi?
Naam.
Uweze kufahamu kwa kina katika kipindi hiki, na kama ilivyo ada, tupo na mtaalam mbobezi wetu katika maeneo hayo, si mwingine bali ni Boniface Mdengo ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Haippa PLC. Sasa yeye anatoka kwenye kampuni la umma, atatufahamisha sasa kuanzia hapo dhana nzima ya kampuni la umma inamaanisha nini.
Naam. Naam.
Karibu sana ka Boniface.
Asante Bwana Bernard, hongera na mapambano, asante.
Naam, pole na kazi. Asante sana, na nimeona pia saa maonesho ya kimataifa yameisha yale ya Afrika Mashariki, na nilikuona pale, hongereni sana kwa hilo.
Naam. Yes. Tunashukuru, tunashukuru. Zote hizo ni jitihada za kuhakikisha sekta binafsi inakuwa vibrant.
Ndio. Okay.
Unajua tangu mifumo hii ya tunaisema uchumi huria iliporuhusiwa, shughuli za uchumi mkubwa wa kibiashara ziliachwa kwa sekta binafsi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunahitaji pia wakati mwingine kuwa wabunifu sana ili yale malengo ya serikali ya kutukabidhi ile dhamana basi yasionekane kama walifanya makosa.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na maonyesho hapo kwa ajili ya kuwapa fursa wabunifu, wajasiriamali, makampuni kuonyesha bidhaa walizonazo sokoni.
Ndio.
Na pia ni fursa nzuri huwa tunaitumia kwa ajili ya kutukutanisha serikali na sekta binafsi kwa ajili ya masuala mazima ya kujenga mahusiano na kushirikiana kuimarisha biashara zetu.
Ndio. Ndio. Sawa, mtazamaji, basi huyu ndo mgeni wetu, mchambuzi wetu, mbobezi na ambaye anafahamu mengi kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji, mitaji pamoja na urasimishaji biashara.
Naam.
Mambo mengi sana anayafahamu. Sekta binafsi anaifahamu vizuri sana.
Sasa.
Sasa watu wamekuwa wakiuliza sana, hivi kampuni la umma, unaposema makampuni ya umma, na manake kipindi chote kwenye uwekezaji pia na kwenye haya masala, kliniki yetu pia ya masala hayo tumekuwa tukiongea sana wananchi.
Naam. Yes. Naam.
Sasa wakawa wanauliza kampuni za umma ni nini?
Kampuni za umma, kampuni za umma.
Karibu sana uweze kuwafahamisha.
Nashukuru Mr. Ben, asante sana kwa ajili ya siku nyingine tena. Nikwambie kwamba hili eneo la makampuni ya umma ni moja ya fursa kubwa za kibiashara, lakini ni eneo pia ambalo halifahamiki sana kwa Watanzania.
Ndio. Ndio.
Na nikushukuru kwamba katika ratiba zako pia umetenga ratiba ili watu tuweze kufahamishana kuhusu masuala ya makampuni ya umma.
Ndio. Ndio.
Nianze kwa kusema masuala ya kampuni za umma yaliruhusiwa kisheria baada ya nchi yetu kuruhusiwa kwenda kwenye uchumi tunaita uchumi wa soko huria.
Ndio. Okay.
Ambapo wakati ule unajua tulipopata uhuru tunasema tulikuwa tunaishi kwenye mifumo ya chama kushika hatamu, uchumi kumilikiwa na serikali na ujamaa, ambapo makampuni makubwa ya biashara yalikuwa ni makampuni ya serikali.
Ndio. Masuala ya ujamaa pale zaidi na Ndio.
Kama unakumbuka wakati huo kulikuwa na vitu vinaitwa regional trading companies, makampuni ya mikoa yalikuwa yanafanya biashara.
Ndio.
Sasa exactly.
State economy tumekuwa zaidi kwenye ndio.
Sawa kabisa. Sasa baadaye of course hii mifumo huko duniani ilishaanza zamani.
Ndio.
Baadaye na Watanzania wataalamu wetu wakaona hapana, kuna haja sasa ya kwenda kwenye mfumo tofauti wa kiuchumi.
Ndio.
Ndio kipindi ambacho pia hata nchi kama China pia zimeingia katika mifumo hii. Unajua wakati mwingine watu wanaweza wakafikiri kwamba haya mabadiliko yalikuja tu Tanzania.
Hapana.
Mabadiliko haya yalikuja dunia nzima.
Na Tanzania haikuwa kisiwa, ilibidi yafuate tu.
Na Tanzania ilibidi Tanzania nayo twende huko.
Ndio. Ndio.
Na tunampongeza hayati baba rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi.
Ndio.
Ni moja ya watu ambao wamefanya jitihada kubwa sana kuleta mageuzi ya sekta binafsi.
Ndio.
Mchango mkubwa. Ndio kipindi ambacho pia hizi mamlaka za chemba ya biashara zilianzishwa kwa ajili ya kuifungua Tanzania kwenye ulimwengu wa kibiashara.
Ndio.
Sasa moja ya sera ambayo ilitengenezewa sheria ilikuwa ni sera ya makampuni ya umma.
Ehe.
Makampuni ya umma. Na hii swala liliingizwa kwenye huduma, Kwenye sheria ya makampuni.
Ndio.
Yaani kampuni za umma kisheria unazikuta kwenye sheria inaitwa sheria ya makampuni.
Sheria ya makampuni.
Sheria ya makampuni ya mwaka 2002. Sasa mimi sitaongelea sana upande wa kisheria, nitaongea sana upande wa biashara.
Sahihi kabisa.
Maana mimi ni mtaalamu wa biashara.
Na ndio maana tumekualika hapa.
Naam, alafu mambo ya kisheria iko siku tutawaleta wataalamu wa sheria.
Wataongelea siku moja labda wanasheria waweze kuelezea zaidi.
Sasa makampuni ya umma ni tunaweza kusema PLC.
Ndo PLC. Okay. Kama ilivyo
Kwa Kiingereza zinaitwa Public Limited Companies.
Public Limited Company.
Kifupi chake ndio PLC.
Ndo sawa na Haippa.
Ndio sawa na Haippa.
Karibu.
Makampuni mengine ya umma ni kama mabenki makubwa unayojua Tanzania makubwa ni makampuni ya umma.
Ndio, ndio. Nayafahamu.
Viwanda vikubwa vya bia Tanzania ni makampuni ya umma.
Ndio. Ni makampuni ya umma.
Viwanda vikubwa vya sementi Tanzania ni makampuni ya umma.
Ni makampuni ya umma.
Nimetoa hiyo mifano ili watu waelewe tunachokizungumza, kwamba makampuni ya umma ni mfumo wa kibiashara ambao tunaweza tukautafasiri kwa namna rahisi kwamba ni ushirika mkubwa.
Ndio. Ndio.
Ni mfumo ambao unaruhusu ushirikiano mkubwa kwenye biashara kubwa.
Ushirikiano mkubwa unaoruhusu ushirikiano mkubwa, mfumo wa kibiashara unaoruhusu ushirikiano mkubwa zaidi katika biashara.
Mfumo wa kibiashara unaoruhusu ushirikiano katika biashara.
Okay.
Kama unafikiria mfumo biashara ndogo ndogo, kusema kweli huu mfumo hautakufaa sana.
Ndio. Ndio.
Lakini kama unafikiria biashara kubwa, huu mfumo ni mzuri. Na huu mfumo kwa haraka haraka una faida kwa makundi yafuatayo. Kwanza ni fursa kwa wabunifu.
Fursa kwa wabunifu.
Fursa kwa wabunifu. Kama wewe ni mbunifu, faida hizo za makampuni ya umma.
Faida hizo za makampuni ya umma.
Najaribu kutumia mifano ili watazamaji waelewe.
Na watazamaji wetu wanaotazama pia wanahitaji kupata kufahamu haya mambo kwa lugha rahisi na nyepesi sana.
Naam. Rahisi. Very good. Kwamba
Kwa hiyo moja kati ya wanufaika wakubwa wa makampuni haya ni wabunifu.
ni wabunifu. Wabunifu
Mfumo wa kibiashara ambao unaruhusu ushirikiano mkubwa katika twende sasa.
mkubwa katika biashara. Na wanufaika wakubwa mojawapo ni wabunifu. Lakini wabunifu wa aina gani? Wabunifu wenye mawazo makubwa.
Wabunifu wenye mawazo makubwa kama yapi kwa mfano?
Na mfano tuseme, unaona tunasema kilimo ni uti wa mgongo wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Lakini mpaka leo hatuna mashamba makubwa kwenye sekta ya kilimo.
Ndio.
Hatuna mashamba makubwa au kampuni kubwa za biashara kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo maplantation ambayo wazungu walikuwa wanayaendesha.
Yale maplantation yale makubwa wanamwagilia kwa helikopta nini.
Sasa mfumo pekee unaoweza kukuwezesha kujenga yale maplantation leo ni makampuni ya umma.
Ndio. Okay.
Kwamba wewe kijana uliyetoka chuo kikuu au wewe mtumishi ambaye hauna mtaji kabisa, lakini unafikiria wazo ambalo linataka mtaji labda wa bilioni 20, bilioni 30 kwenye sekta ya kilimo, sekta ya madini, sekta ya viwanda na kadhalika, na hauna mtaji, hauna familia ambayo inaweza ikakujenga kupata ule mtaji, au hauna mahali ambapo kuna benki itakuamini kukupa ule mtaji.
Ndio. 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 Ndio.
Fursa pekee inayoweza kukusaidia kujenga ule mtaji ni kupitia mfumo wa makampuni ya umma.
Kwa hiyo hiyo inaondoa ile dhana kwamba unajua si mpaka niwe na mtaji mkubwa, mtaji ni
Mtaji ni tatizo, benki hazina ushirikiano.
Sasa vijana nafikiri wasomi wanaelewa hili sasa.
Naam, naam,
Kwamba ile sina mtaji, labda sijui masharti ni mengi, sijui siwezi kukopesheka na nini.
sina mtaji, mbona benki masharti ni magumu.
Kwa hiyo wanaweza wakaingia kwenye mfumo wa makampuni ya umma, lakini kama wana mawazo ya ubunifu makubwa.
Ya umma wakajenga makubwa.
Okay.
Kusema kweli, kwenye makampuni ya umma baba, usiende na viwazo vidogo vidogo. Yaani nenda na wazo ambalo linataka mzigo wa maana, kwa sababu ndio mfumo kisheria unaoruhusu masuala ya mitaji mikubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia mfumo huu una manufaa sana kwa makundi ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine hawawezi kufanya biashara.
Ndio. Makundi ya watu ambao hawawezi kufanya biashara,
Mazingira yao yanawazuia kufanya biashara.
wana changamoto mbalimbali.
Makundi haya kama watumishi, mfano watumishi walioajiriwa sekta ya umma na sekta binafsi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kisheria, kama wewe sio mjanja mjanja unayemwibia mwajiri wako muda kutaka ni kufanya kabiashara kako, ina maana huwezi kufanya biashara.
Huwezi kufanya biashara vizuri.
Sasa kitu pekee kinachoweza kukufanya ukaongeza kipato na ukajenga uchumi mkubwa unaoutaka ni uwekezaji kwenye makampuni ya very good.
Ndio. Kwenye makampuni ya umma PLC.
Sasa PLC. Of course ziko aina makundi, ziko platform zingine za uwekezaji, lakini platform kubwa na ambayo ukielewa inakupa mwanya wa kujenga kipato kikubwa kizuri cha uhakika ni PLC.
Ndio. PLC. Okay, makampuni ya umma hayo.
Makampuni ya umma. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi umeajiriwa serikalini au sekta binafsi, Na kusema kweli ni mwaminifu katika kutumika kwenye utumishi wako, haupati muda wa kuanzisha kabiashara fulani, hauna taaluma za kutosha kwenye biashara, na unaona kipato ninachokipata hakitoshi, kinatakiwa kiongezwe.
Ndio. Ndio.
Ni mfumo pekee unaweza kukuruhusu kujenga kile kipato ni PLC.
PLC. Okay.
Unaweza kupitia makampuni. Kwa hiyo tunasema pia kampuni za umma ni fursa kwa watumishi kujenga kipato cha ziada kwa njia ya uwekezaji.
Kwa hiyo watumishi na wale watu ambao kwa nature ya majukumu yao hawawezi kufanya biashara, waajiri, ndio.
Hawawezi kupata kufanya biashara. Na hapa nikwambie kuna kundi lingine kubwa ambalo linaweza likatumia mfumo huu ni kundi la vijana walioko mashuleni.
Ndio. Vijana waliopo mashuleni
Vijana walioko mashuleni. Maana kwa ratiba mtoto anaingia shuleni au kijana anaingia shuleni asubuhi, tuseme anaanza maandalizi, maana kama una mtihani saa 2 si lazima uamke saa 11 au saa 10 uanze kupasha.
hawawezi kufanya biashara
Huwezi kufanya biashara. Siku nzima inaisha huko kwenye biashara, kwenye masomo, huwezi kufanya biashara. Sasa eneo pekee ambalo unaweza ukajishirikisha masuala ya biashara bila kuharibu ratiba za masomo ni makampuni ya uwekezaji au makampuni ya umma.
ya umma, PLC.
Makampuni ya umma. Nafikiri sasa unaanza kupata mwanga jinsi ambavyo huu mfumo ulivyo mfumo mzuri sana kiuchumi.
Naelewa vizuri. Wabunifu, alafu tumekuja kwa watumishi, vijana, wanafunzi pia.
Watumishi, vijana na wanafunzi. Hili eneo linawafaa sana kwa ajili ya
Manake mzazi anaweza akasema, oh, sasa huyu atafanya biashara, nampaje mtaji, bado mdogo, bado. Kumbe anaweza akajiunga kwenye makampuni ya umma.
ya umma, akawekeza na akashiriki katika uchumi, shughuli za kiuchumi kupitia makampuni ya umma.
Sawa.
Kundi lingine ambalo linaweza likanufaika na mfumo huu ni kundi la watu wenye ulemavu.
Ingine? Okay.
Watu wenye ulemavu.
Na tumeona habari hapo Waziri Mchengerwa alikuwa akiongea kwamba wasibaniwe baniwe, yani wapewe fursa na sauti zao zisikike.
Sawa kabisa. Na
Na wenyewe kwa wanaweza wakaingia huko.
kabisa. Yaani hili kundi mimi tangu nimeanzisha hii kampuni, moja katika hamasa za kutoa elimu, kundi moja ambalo nimeona linahitaji sana huduma za makampuni ya uwekezaji, makampuni ya umma, ni kundi la watu wenye ulemavu.
Ndio. Okay.
Na unajua kwa nature tu ambayo mitihani Mwenyezi Mungu amewapa wale jamaa, kuna watu huwezi ukawaajiri. Yaani ukiwaajiri wale utakuwa unawapa shida.
Ndio.
Mfano mtu ana ulemavu wa macho, ana ulemavu wa viungo, mtu ana ulemavu labda wa kusikia.
Ndio.
Kwa hiyo ukimwelekeza masuala ya biashara huko anaweza akapata shida, habari ya ajira inaweza ikawa ngumu, lakini uwekezaji hasa kupitia makampuni ya umma ni mfumo ambao unaweza pia ukampa fursa mtu mwenye ulemavu na yeye akajenga uchumi mkubwa, na mkashangaa ametajirika, na mkawa mnashangaa huyu jamaa anapata wapi hela, kumbe amejielekeza kwenye hapo sasa
Oh, ukaanza kuhisi ni Freemason au nini. Kumbe yupo kwenye kampuni ya umma na ana mawazo makubwa.
ya umma. Very good. Na huyu mtu pia sio tu kwa kuwekeza, mtu mwenye ulemavu pia anaweza hata naye akabuni wazo na lile wazo akalileta kwenye taasisi zinazosaidia kujenga biashara kama Haippa, zikamsaidia kulijenga wazo lake likawa ni kampuni la umma.
Ndio. Okay. Sawa.
Kama tulivyosema kwamba kampuni za umma zinatoa fursa kwa wabunifu.
Ndio.
Wabunifu wenye mawazo ambayo wanafikiria ili wazo likienda sokoni linaweza likazalisha kiwanda, linaweza likazalisha mradi wa kibiashara kwenye sekta ya kilimo, sekta ya madini. Ukichukua hilo wazo, hata kama wewe ni mtu mwenye ulemavu, una uwezo wa kushiriki kuanzisha biashara kubwa ambayo hatimaye itakuja kuleta tija kubwa kwenye taifa lako.
Ndio. Sawa, kwa hiyo tumeona wabunifu, tumeona watumishi na waajiriwa na wanafunzi. Sasa tupo kwa walemavu.
Watu wenye ulemavu ni kundi moja ambalo pia linanufaika sana.
Ndio. Ndio.
Lakini tunasema pia kampuni za umma ni fursa kwa wajasiriamali wadogo kama sehemu ya kujiwekea akiba zinazozaa.
Wajasiriamali wadogo.
Wadogo,
Akiba zinazozaa.
akiba zinazozaa. Kwa mfano kisheria, unajua au tunasema not kisheria, yani busara inatuelekeza kwamba katika mapato yako unayoyapata Beni, si kwenye Biblia sisi Wakristo tunasoma kuna lile fungu la 10 kwa ajili ya zaka na sadaka.
Ndio zipi hizo kwa mfano? Ndio. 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 Zaka.
Sasa nikwambie sheria hizo hizo za uchumi pia zinaelekeza kwamba baada ya zaka na sadaka, eneo la msingi ambalo unapaswa kulifanya baada ya zaka na sadaka, angalau 10% inayofuata ielekezwe kwenye uwekezaji.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama
Na umejumlisha vizuri sana hapa.
umeona
Unawekeza pia kule.
kwa hiyo umeshatoa sadaka zako kwa ajili ya ulinzi wa familia na maandalizi yako ya uzima wa milele baada ya maisha hapa duniani.
Ndio.
Kinachofuata ni uwekezaji kwa ajili ya kesho.
Uwekezaji. Ndio.
Uwekezaji. Sasa maeneo mojawapo ya kuwekeza ni kampuni za umma.
Ya umma.
Sasa kwa mifano hiyo, sasa nirudi nielezee kampuni za umma ni kitu gani.
Karibu. Na mtazamaji umeelewa, bila shaka watu ambao ni rahisi sana kwao kunufaika na makampuni ya umma.
Naam.
Manake hapo kuna wabunifu, kama wana mawazo makubwa tu ya ubunifu, watumishi, ambao pengine labda kwa nature ama kiuhalisia majukumu yao hayawapi nafasi ya kufanya biashara.
Na watumishi. Vijana na wanafunzi, yes, ya kufanya biashara.
Kwa mfano walimu, si kuna madaktari, si kuna kina nani, wanasheria.
Naam, naam
Kwa hiyo hao wanaweza kuwekeza kwenye makampuni binafsi.
kabisa,
Wanafunzi na wenyewe pia wanaweza wakaingia kule vizuri.
kampuni za umma.
Watu wenye ulemavu ni rahisi sana kuweza kuingia kule kwa kubuni na kuweza kuwekeza mawazo ambayo ni mazuri ya uwekezaji.
Naam, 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 sawa kabisa.
Haya, karibu sasa tuangalie.
Na nikwambie Beni, kwenye kundi lile la watumishi, kati ya watu ambao huwa wanateseka sana baada ya utumishi huwa ni wastaafu.
Tuendelee. Ndio.
Yaani mstaafu baada ya miaka yake 40 ya utumishi amepata mafao yake, eti anakuja kuanza kufikiria kufanya biashara.
Ndio.
Nikwambie ni kwa sababu hawajaielewa hii dhana ya makampuni ya umma na uwekezaji. Laiti wakifunuliwa wakaelewa fursa zinazotokana na uwekezaji hasa kupitia makampuni ya umma, watumishi waliostaafu hawana sababu ya kwenda kuhangaika na biashara.
Ndio.
Eneo lao pekee linaloweza kuwafaa ni makampuni ya uwekezaji ambayo tunaita makampuni ya umma. Sasa kampuni za umma kwa kifupi ni mfumo wa kibiashara ambao unaruhusu watu wengi kuja pamoja kufanya biashara kubwa na uwekezaji mkubwa ambao mtu mmoja mmoja au kampuni binafsi hawawezi kumudu kuufanya. Ni mfumo wa kibiashara ambao Watanzania au mahali popote duniani kwa umoja wao wataunganisha nguvu zao na mitaji yao ili kufanya biashara kubwa na uwekezaji mkubwa. Na ni mfumo ambao kisheria una sifa kama tatu.
Ndio.
Sifa ya
Tusikie hizo sifa za sheria za makampuni hayo.
kwanza, kampuni ya umma. Sifa kubwa kabisa ya kwanza ni mfumo ambao unaruhusu kuingia kwenye zile kampuni kwa kununua hisa au kuondoka kwa kuuza hisa wakati wowote.
Okay.
Mfano,
Kununua hisa wakati unaingia au kuuza wakati wa kuondoka.
au kuuza kwa kuondoka, tunaita free transferability of shares, transfer of shares.
Okay.
Kampuni za binafsi hazina hicho kitu. Yaani wewe leo mimi na wewe tukianzisha kampuni, wewe hauruhusiwi kuhamisha zile share kwenda kwa mtu mwingine isipokuwa kupitia kampuni za umma. Beni, kama wewe unamiliki share zako kwenye kampuni la Haippa, leo ukiona mimi sina hamu ya kuendelea kuwa kwenye kampuni la Haippa au kuna fursa zingine mahali pazuri zaidi, una uwezo wa kusema jamani, mimi nauza share zangu kampuni la Haippa, na saa hiyo hiyo yeyote anayezitaka ananunua, mnabadilishana, yeye anaingia, wewe unatoka.
Unatoka.
Kwa hiyo ni mfumo unaoruhusu free movement of shares, yaani una uwezo wa kuhamisha umiliki wakati wowote, kuingia au kuuza.
Faida kubwa hiyo. Kununua na kuuza.
Sasa hiyo fursa kwenye kampuni za umma, hiyo fursa iko tu kwenye kampuni za umma.
Endapo utakuwa umeingia kwenye kampuni za umma PLC.
Kampuni binafsi hawana hicho kitu.
Okay.
Lakini pia kupitia kampuni za umma ndiyo mfumo pekee unaotumika kujenga uchumi mkubwa kwa njia ya uwekezaji mkubwa.
Kujenga uchumi mkubwa kwa njia ya uwekezaji.
Uchumi mkubwa. Mfano, wewe una wazo lako ambalo unataka kuliuza kwa umma, kupata kuipa umma faida ambayo umma nao utashiriki kwenye ule uchumi.
Ndio.
Njia pekee ya kufanya hivyo ni kampuni za umma.
Ya umma.
Leo wewe Beni, ukitaka kuingia kwenye kampuni za kina Bakhresa hakuna hiyo fursa. Yaani wewe unatamani ungekuwa sehemu ya biashara ya Bakhresa au biashara ya Mohammed Enterprise, huwezi kuingia.
Hizo ni kampuni binafsi.
Lakini wewe leo kuingia kampuni ya TBL, kuingia kampuni ya Mbeya Cement, kuingia ni makampuni ya umma.
Kwa sababu hayo ni makampuni ya ni mfano huo.
Ni mfano.
Okay.
Kwa mfano rais tunasema ni kampuni za wananchi ambazo wakati wowote na wewe unaweza ukaingia na ukanunua.
Ndio. Hisa.
Lakini kampuni za umma ndio kampuni ambazo zina sifa ya kusajiliwa kwenye masoko ya hisa.
Kampuni za umma sifa yake kubwa pia ni kusajiliwa kwenye masoko ya hisa.
Kwenye masoko ya hisa,
Kwa mfano Dar es Salaam Stock Exchange.
Stock Exchange au Nairobi Stock Exchange au London Stock Exchange.
Ndio. Okay. Okay.
Sasa kwa Tanzania tuna soko moja tu, lakini kuna nchi zina masoko mawili matatu.
Yeah. Tanzania tuna DSE.
Tuna DSE. Na nikwambie kwamba ukitaka kusajili au kuorodhesha kampuni lako kwenye soko la umma, sio lazima usajili DSE. Unaweza pia wewe ukachagua, mimi nakwenda kusajili kampuni langu kwenye nchi nyingine.
Okay.
Sio lazima soko la nchi, kuna sheria tu ukizifuata unaruhusiwa kusajili.
Kwenye soko la hisa la nchi zingine. Okay.
Sasa
Lakini sifa kubwa kwa hiyo kwenye soko la kwenye kampuni la umma, kwenye kampuni la umma ni rahisi sana kuingia kwenye soko la hisa.
ili usajiliwe kule kabisa, kama ni kampuni binafsi hutaruhusiwa.
Sawa. Na haya mambo mtazamaji nataka uyafahamu vizuri kwa sababu Nina uhakika wengi hawayafahamu, na wanaofahamu wanafahamu kidogo sana, na ndio maana tukamwalika leo mbobezi kabisa, mtaalam mkubwa sana, mkurugenzi wa kampuni mojawapo la umma la Haippa PLC, aje akufahamu.
Wengi hawayafahamu kidogo sana. Naam.
Maanake mimi nilikuwa nikiulizwa ulizwa hapa na mimi nikasema kwamba kwa sababu si yupo na ni mtaalamu wetu na anakuja hapa, kwa hiyo maana nikamuomba sana akakubali kuja kutufahamisha dhana nzima ya makampuni ya umma tofauti na makampuni binafsi.
Naam. Kampuni ya umma binafsi. Naam. Au kwa tofauti makampuni ya serikali.
Sawa. Au makampuni ya serikali.
Maana pia lazima watu waelewe Beni.
Serikali na makampuni yake.
Kuna wengi ukisema makampuni ya umma wanajua ni kampuni.
Wanahisi ni makampuni ya serikali yaliyo chini ya state, sio haya.
Sio hayo.
Lakini pia sio makampuni binafsi.
Sio kampuni binafsi.
Maana unaweza kukuta mtu ana kampuni lake binafsi wengi.
Akafikiri.
Kwa hiyo haya ni makampuni ya umma. Ukiingia kwenye mtandao andika PLC, alafu utaelewa vizuri.
Naam.
Kwa sababu sisi tunaingia kwenye mitandao tunaangalia si Simba, si Manchester, si na nini na nini na nini, vitu kama hivyo vya kisiasa. Angalia pia mambo ambayo yanaweza kusaidia, na ndio maana tumekuwa tukikufahamisha dhana nzima ya uwekezaji pamoja na masuala ya hisa.
Naam.
Haya, tuendelee.
Naam. Kwa hiyo makampuni ya umma ndiyo makampuni ambayo yana sifa ya kuorodheshwa kwenye masoko ya hisa. Kama unawaza DSE, kama unawaza kwamba siku moja na wewe unataka kampuni lako lionekane kwenye miongoni mwa makampuni makubwa yaliyoorodheshwa kwenye soko la hisa, basi unatakiwa uanze kufikiria kulijenga kupitia mfumo wa makampuni ya umma au PLC.
Ya hisa. Kwa mfano DSE, Dar es Salaam Stock Exchange. Yeah, ndio. Okay.
Lakini pia Beni, nikwambie, sio kampuni zote ziko kwenye soko la hisa za umma.
Ndio, ndio.
Yaani kwenda kwenye soko la hisa pia ni option, yani sio kitu cha lazima, ni hiari.
Ni hiari.
Lakini huwezi kwenda kwenye soko la hisa kama wewe sio kampuni la umma. Hiyo ndio sifa, kwamba kwenda ni hiari, lakini ukitaka kwenda ni lazima uwe kampuni la umma. Kwa hiyo ni sifa mojawapo. Lakini Beni, pia nikwambie, sifa nyingine ya makampuni ya umma ndiyo makampuni ambayo yanafanya uwekezaji mkubwa mahali pote duniani.
Ndio.
Mfano, nilikuwa naangalia ukianza kuorodhesha makampuni ambayo ni walipa kodi wakubwa nchi hii, huwa kila mwaka TRA wanafanyaga hizo sherehe za kuwapa zawadi, kuwatunuku zawadi walipa kodi wakubwa.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie makampuni matatu makubwa yanayoshindana kwenye nafasi ya mlipa kodi mkubwa Tanzania ni makampuni ya umma yote.
PLCs.
PLC ndio zinashindana kwenye nafasi namba 1. Yaani ukisikia namba 1, namba 2, namba 3, nenda kafuatilie, utakuta ni makampuni ya umma.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kampuni za umma pia ni mfumo wa kibiashara ambao una faida kubwa sana kwenye nchi, hasa kusaidia kufanya mobilization ya ulipaji wa kodi, hasa kodi kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo makampuni ya umma ni walipa kodi wakubwa kwenye uchumi wa nchi.
Okay.
Sasa nikupe takwimu ambazo pia zitawasaidia Watanzania kuelewa kwa nini tumekuja na hii mada ya makampuni ya umma.
Ndio.
Ukienda nchi zilizoendelea zote duniani, anza na nchi ya Marekani. Mfumo uliotumika kujenga uchumi wa Marekani ni makampuni ya umma. Yaani wakati mwingine unajua usiishie tu kusifia Marekani ni taifa kubwa, Marekani ni super power kiuchumi. Nenda ujue siri iliyowapa hawa jamaa nguvu ya uchumi ni siri gani. Sisi tumefanya utafiti wetu kupitia kampuni letu la Haippa. Tumekuta kwamba nguvu inayotumika kujenga chumi zote duniani kubwa ni nguvu inayotokana na makampuni ya umma. Mfano, Marekani kupitia mifumo yake ya makampuni ya umma imefanikiwa kujenga makampuni ya umma zaidi ya 10,000, lakini yaliyoorodheshwa kwenye masoko ya hisa zaidi ya 6,000.
Ndio.
Yaani Marekani ina makampuni ya umma zaidi ya 6,000 yaliyoorodheshwa kwenye masoko ya hisa ambayo yanatawanya uchumi wake kwa wananchi wengi. Na kwa sababu nimekuambia kwamba makampuni ya umma yanatoa fursa kwa watumishi, kwa vijana, kwa wajasiriamali, kwa watu wenye ulemavu. Kwa lugha rahisi, makampuni ya umma ndio mfumo wa kiuchumi ambao unasaidia kutawanya uchumi mkubwa kwa wananchi wengi kushiriki kujenga uchumi wa nchi yao. Na kwa sababu hiyo sasa, kupitia haya makampuni 6,000 Marekani, leo tunasema watu wazima wa Marekani angalau kila watu 100, watu 58 wanashiriki shughuli za uwekezaji kupitia makampuni ya umma.
Ndio.
Kila watu 100, watu 58. Na nikwambia haya makampuni makubwa unayoona huku kwetu, nikupe mfano, kwa mfano kama Barrick. Barrick si yuko Tanzania, ni mwekezaji mkubwa.
Ndio, ndio.
GGM kwenye sekta ya madini. Nenda kaangalia, haya makampuni yote kule kwao ni makampuni ya umma.
Okay.
Kwa hiyo wanaunda makampuni ya umma kule kwao, alafu huku kwetu yakija yanasajiliwa kama makampuni binafsi.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ukishakuwa kampuni la umma unaruhusiwa pia kumiliki makampuni mengine. Kwa hiyo kampuni la umma linaweza likaanzisha kampuni binafsi na likaweka mtaji unaowezesha lile kampuni kufanya biashara kwenye nchi nyingine yoyote kama kampuni binafsi.
Sifa nyingine ya kampuni ya umma.
Sifa nyingine ya kampuni ya umma kwamba ni makampuni ya uwekezaji ambayo yanaweza kufanya biashara mahali popote, ukafungua kampuni nyingine binafsi na ukafanya biashara.
Na ukafungua pia kampuni binafsi. Okay.
Nilikuwa naangalia pia China nayo ni moja ya nchi ambayo zamani ilikuwa kwenye mfumo mmoja wa mambo ya ujamaa ujamaa, lakini hapa katikati miaka ya 90 nao wakaelewa hii dhana ya mambo ya uchumi wa soko, wakaanzisha huu mfumo wa makampuni ya umma.
Ndio. Ndio.
Kuanzia mwaka 92 walipofungua soko lao la Shanghai mpaka leo tunavyoongea wamefanikiwa kusajili makampuni yasiyopungua 4500 makampuni ya umma. Kwa hiyo hizi mbwembwe zote unazoona za Wachina wanakuja kutusumbua huku mzee na makampuni ya ujenzi, ukandarasi, miradi mbalimbali, ni kwa sababu kule kwao ni makampuni ya umma.
Okay.
Yakija huku yanasajili kama makampuni binafsi, lakini kule kwao ni makampuni ya umma. Na Wachina wao wamejijenga kiasi kwamba 12% ya watu wazima
12% ya watu wazima.
wamefanikiwa kuwa sehemu ya makampuni ya umma yanayofanya biashara mahali pote duniani.
Ndio. Okay.
12%. Wamarekani wao wako 58%. Na utaelewa kwamba Wamarekani ni population ya watu karibia milioni 300.
Ulisema hiyo.
Kwa hiyo 58% ya watu wazima tunaweza kusema bado watu 200, milioni 200. Sasa nusu yao ni milioni 100 na kitu wako kwenye makampuni ya umma. Wachina wao wako karibia bilioni 1 na kitu. Kwa hiyo unaposema watu wazima alafu ni 10%, maana yake unaongelea watu karibia milioni 200 ya Wachina wana trade au wanashiriki uchumi au biashara kubwa kupitia makampuni ya umma. Hiyo nayo ni njia moja ambayo inatuwezesha kuona kwamba kumbe makampuni ya umma ni njia ya kujenga uchumi mkubwa. Nchi nyingine ambayo pia imechukua huu mfumo na kuutumia ni India. India nao soko lao la Bombay ambalo nalo limeanza miaka ya 90, soko la hisa la Bombay nalo limefanikiwa kusajili makampuni mapya 5500 ambayo yamewapa fursa wananchi, watumishi, vijana, watu wenye ulemavu, wajasiriamali kumiliki yale makampuni kwa njia ya hisa.
Ndio, ndio.
Leo watu makampuni 5500 yako kwenye masoko ya hisa ya India, na watu 17% ya watu wazima India wanashiriki kwenye uchumi mkubwa au uwekezaji mkubwa kupitia makampuni ya umma.
Ya umma.
Sasa Tanzania, kwa nini tumekuja na hii mada? Sisi wa Tanzania bado tuko chini sana.
Na naona na kila siku nasema sema pia.
Kila siku ninasema na ninarudia hilo eneo ili watu waelewe kwa nini tunatakiwa tuongeze nguvu na jitihada kwenye kujenga makampuni makubwa.
Uwekezaji bado ndio.
Tanzania sisi kila watu 100 tuna 0.5. Yaani maana yake kila watu 100 watu wazima tuna nusu mtu. Kwa hiyo tuseme kila watu 200 ndio tunapata mtu mmoja ambaye anashiriki uwekezaji mkubwa kupitia makampuni ya umma.
Mmoja kwenye uwekezaji.
Kwa hiyo tuliona kwamba hii mada tuilete, ikiwezekana watu tusibaki tu kuangalia ni kwa nini sisi serikali haijafanya hiki, tuangalie wajibu wetu sisi kama wananchi uko wapi katika uwekezaji, na hasa uwekezaji mkubwa.
Katika uwekezaji.
Kwa hiyo nimeonyesha wajibu wetu huko masehemu mbili. Wajibu namba moja ni kwenye kubuni haya makampuni, na sio tu kubuni, hata kubadilisha kampuni zetu binafsi zikawa kampuni za umma.
Ndio. Za umma.
Sheria zinaruhusu beni, kama una kampuni yako binafsi unakaa na wataalamu wanakusaidia kuitengenezea framework, inabadilishwa kuwa kampuni ya umma. Unatoa sehemu ya umiliki unawapa umma, mnajenga mtaji mkubwa, mnawekeza kwenye kiwanda fulani, mnawekeza kwenye biashara fulani labda ya kilimo, mnakwenda kwenye madini, mnakwenda kwenye biashara yote mtakayoitaka, benki na kadhalika. Kwa hiyo tunasema fursa kubwa wabunifu tunapewa kuanzisha makampuni ya umma au kubadilisha makampuni yetu ya binafsi kuwa makampuni ya umma. Fursa nyingine ni sisi kuwekeza au kushiriki uwekezaji kwa njia ya hisa, kununua hisa kwenye haya makampuni na sisi tukawa sehemu ya uchumi mkubwa kwa kununua hisa kwenye makampuni hayo.
Sawa, nashukuru sana kwa maelezo mazuri sana.
Naam.
Anaitwa Allen kutoka Morogoro. Kwenye hiyo taasisi mnaweza kumpa mtu kianzio na baadaye alipe kidogo kidogo akiwa anawekeza. Hilo la kwanza. Maoni ni mengi sana. Hilo kweli kabisa, sawa. Na hilo ni kweli kabisa. Mvivu wa kufikiri tu ndio anaweza kupinga hilo. Naitwa Paulo Mgosi wa Ilboru, Arusha. Anasema anaitwa Willan Bernard Bena kutoka Simiyu. Nawezaje kuwasiliana na watu hawa makampuni binafsi na kiwango cha kuwekeza ni kiasi gani? Anasema mimi Shini Makoye nimefurahi kuelimika na elimu ya makampuni ya umma.
Binafsi nina shauku sana ya kuingia kwenye makampuni ya umma, nahitaji usaidizi na maelekezo jinsi ya kuyapata hayo makampuni ya umma. Anaitwa, mimi ni mwalimu mstaafu, nitajiungaje? Anaitwa Mwalimu Timothy A Kwarai kutoka Mbulu, Manyara. Anasema anaitwa Mnono kutoka Arusha. Samahani, sawa. Samani. Naitwa Mnono, niko Arusha. Samani, naomba kujua tofauti wa kuwekeza ndani na nje ya nchi. Pia unaweza kuanza na kiasi gani cha pesa kiwango cha chini kabisa katika uwekezaji?
Naam.
Sawa, anasema nimesikiliza vizuri mjadala wa makampuni ya kuwa mbia kwa makampuni hasa ya umma. Sasa mie ni mtu nisiye na uchumi wowote, nawezaje kuwa na hisa kwenye kampuni binafsi, kampuni za umma?
Naam.
Agnes kutoka Songwe, mjasiriamali, nawezaje kujiunga kwenye hayo makampuni ya umma? Sawa. Kama makampuni ya umma yanaongoza kulipa kodi zaidi kuliko kampuni kubwa za binafsi, hivyo ni vizuri tutoe leseni zaidi kwa kampuni za umma. Haya ni maoni yake ya mtazamaji. Sasa haya ni maoni ya wanaotazama kwa hivi sasa.
Naam.
Anaitwa Mwalimu.
Unaona kama watu nilijua hii mada ni ngumu, lakini kumbe Beni imeeleweka.
Ndio maana nilisema kwamba tuwe kwenye hali ya kawaida, lugha rahisi.
Lugha rahisi.
Naitwa Mwalimu Musa Mtambulwa, nipo Mnazi Mmoja, manispaa ya Lindi.
Naam.
Je, elimu imetolewa kwa raia juu ya uwekezaji? Haya ni maswali na maoni ya wanaotazama.
Ya watazamaji.
Tuna dakika 4 tuweze kuhitimisha. Karibu.
Naam. Nashukuru Beni, nashukuru kwanza kwa maoni ya watazamaji. Kwanza nimefarijika kwamba kumbe angalau mada imeeleweka kwa kiasi. Maana hii mada ni moja ya mada ambazo tunaziona kama ni mada ngumu. Ni mada ngumu. Lakini niseme tu kwa kujibu baadhi ya maswali kwamba uwekezaji kwenye makampuni ya umma ni uwekezaji rahisi sana.
Ndio.
Isipokuwa watu wengi wanaogopa wakifikiria kwamba ili kuwa mwekezaji, neno mwekezaji, unajua huku nyuma ukisema neno mwekezaji watu wanajua ni mzungu.
Watu wanaona ni dude kubwa sana, ni mzungu kutoka nje ya nchi.
Mzungu alafu ni mtu mwenye mahela mengi. Lakini nikwambie sheria za uwekezaji kupitia masoko ya hisa zinaruhusu mtu anapoanza kuwekeza angalau aanze na hisa 10. Na ziko kampuni hisa zake ni shilingi 500, shilingi 1000. Maana yake kwa lugha rahisi ukiwa na shilingi 5000, 10,000, 20,000 unaruhusiwa kuanza kuwekeza. Sisi upande wa Haippa kama kampuni la umma ambalo lakini hatujasajiliwa kwenye soko, bado tunajenga sifa.
Ni shilingi ngapi? Manake naona maswali ni mengi sana pia. Naona masharti ya kujiunga na kampuni za umma ni yapi?
Naam.
Kiwango cha kuanzia kuwekeza. Anaitwa Mary kutoka Mkilima. Wapo wengi. Adela kutoka Geita, makampuni ya umma wanapataje faida na tunawekezaje? Haya, karibu kwa ufupi tuweze kuhitimisha.
Kwa ufupi. Kwa hiyo tunasema makampuni ya umma yako ya aina mbili. Kuna makampuni yaliyoorodheshwa kwenye masoko ya hisa, alafu kuna makampuni ambayo hayajaorodheshwa kwenye masoko ya hisa. Kwa hiyo kama unataka kuwekeza kwenye makampuni yaliyoorodheshwa kwenye soko la hisa, basi utalazimika kupita kwa watu wanaitwa madalali. Hawa ukiingia kwenye mtandao tu, wewe Google madalali wa soko la hisa la Dar es Salaam, watakuja na utapata mawasiliano yao na unaweza ukanunua hisa kwenye makampuni ya soko yaliyo kwenye masoko ya hisa.
Wapo.
Sisi ambao bado hatujaorodheshwa, bado tunajenga sifa za kwenda kuorodheshwa baadaye. Sisi mpaka sasa kama hivi tunapozungumza hapa sasa unatujua kumbe Haippa ipo. Ukiingia kwenye mitandao pia ukasearch Haippa utatupata na unaweza ukajisajili moja kwa moja. Lakini baadaye nitatoa mawasiliano yangu namna ya kujisajili kwenye kampuni letu la Haippa kuwa sehemu ya wawekezaji kupitia kampuni letu la Haippa. Sasa niseme tu Beni kwamba ili kuwekeza sio lazima uwe na fedha nyingi. Yaani ni mpango wako wewe, kama tulivyosema unaweza ukaweka tu 10% au 20% ya mapato yangu kila mwezi au kila siku nitajielekeza kwa ajili ya kuwekeza. Na njia mojawapo ya kuwekeza ni kuwekeza kupitia hisa za makampuni ya umma. Isipokuwa tahadhari tunayoitoa ni kwamba kabla hujaamua kuwekeza upate elimu ya kutosha kuhusu masuala ya uwekezaji. Maana uwekezaji ni biashara kama biashara zingine, isipokuwa unataka umakini wa kuchagua, maana ziko fursa nyingi na wewe lazima uelewe sasa unachagua fursa ya aina gani. Na tunasema unapotaka kuchagua mahali pa kuwekeza ziko kama sifa tatu ambazo unatakiwa uchague. Kwanza tunaangalia wewe unadhani uwezo wako wa kustahimili mitikisiko ya kibiashara, maana makampuni ya umma kuna wakati pia hisa zinapanda na kushuka.
Moja kwa haraka. Upoje?
Sasa isije ikawa mzee ukawekeza kwenye kampuni la umma alafu ukajikuta umejitengenezea pressure. Kwa hiyo lazima uwe na ujitambue, mimi uwezo wangu wa kuhimili mitikisiko ya kibiashara ni mkubwa kiasi gani. Unaweza kuwekeza kwenye mahali ambapo mitikisiko ni midogo au makampuni ambayo yana mitikisiko mikubwa lakini pia yana faida kubwa. Lakini pia tunaangalia malengo yako ya muda mrefu. Je, unataka kuwekeza kwa faida ya muda mfupi au kwa faida ya muda mrefu? Hiyo nayo itakusaidia kuchagua mahali pa kuwekeza, kuchagua kampuni ambalo unataka kufanya nalo biashara.
Kigezo cha pili hicho.
Lakini kigezo cha tatu Ni uwezo wako sasa wewe. Kuna mitaji, kama unataka kuwekeza kwenye biashara ambazo zinalipa faida kubwa au faida ndogo pia, itatakiwa uangalie wewe mtaji wako uko kiasi gani. Kama una mtaji mkubwa unaweza kuwekeza hata kwenye mahali ambapo kuna faida ndogo, kwa sababu mtaji ni mkubwa utakupa kipato kikubwa. Lakini kama una kamtaji kadogo, basi tunakushawishi sana uangalie makampuni ambayo angalau yanatoa faida kubwa ya kuwezesha mtaji wako kukua haraka ili uweze kukulipa vizuri unapokuwa umeamua kuwekeza. Labda sasa nitoe mawasiliano yetu kwa haraka.
Naam, sawa. Maanake nilitaka utoe mawasiliano kwa sababu watu wanaomba pia mawasiliano, lakini kwa hiyo kwa wastani ni kwamba kwa mfano mtu wa kawaida ambaye hana kipato au ana kipato kidogo akitaka kuingia kwenye makampuni haya ya umma, walau kianzio anaweza akawa na kama kiasi gani hivi?
Naam. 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 Ya umma. Beni nikwambie, naam.
Hizo ni hisa, yani akanunua labda hisa za kiasi gani?
Mimi nimefanya utafiti. Mtu mwenye mtaji usiopungua shilingi 30,000 anaanza kuwekeza.
Okay, mtaji usiopungua 30,000.
30,000 unaanza kuwekeza. Isipokuwa lazima uwe na malengo ya kuendelea sasa kujenga kidogo kidogo.
Okay.
Kila mwezi ukiendelea kuongeza. Kwa mfano, ashumu umejiwekea malengo ya kununua labda hisa 50 kila mwezi. Maana baada ya mwaka utakuwa na hisa 600. Miaka mitano sita ijayo, maana yake unaongelea hisa karibia 4,000 5,000. Wewe tayari ni mwekezaji na unategemea kupata kipato kizuri kutoka kwenye uwekezaji. Kwa hiyo tunasema, mimi naweza nikawashawishi tu Watanzania kwamba kama una kipato chochote ambacho unaweza ukapata 30,000 kwa mwezi, basi kipato hicho kinakuwezesha kuingia kwenye masuala ya uwekezaji mkubwa hasa kupitia makampuni ya umma. Na nikwambie kwamba mfumo wa uwekezaji wa hisa kupitia makampuni ya umma ndio mfumo unaotoa fursa hiyo ya kuwekeza kiwango kidogo. Mifumo mingine unatakiwa uwe na milioni 1, milioni 2 na kuendelea. Lakini mfumo wa uwekezaji kupitia makampuni ya umma unaweza kuanza na shilingi 30,000 na kuendelea, na ukawa unawekeza mara kwa mara, na baada ya muda fulani utajikuta una kiwango kikubwa cha uwekezaji na kitakuwa kinakupa faida. Sasa nafikiri mada itakayofuata Beni, tutajibu yale maswali kwamba makampuni ya umma yanapataje faida, wawekezaji wanapataje faida, na unaweza ukatumiaje makampuni ya umma kujenga uchumi wako binafsi ndani na nje ya nchi.
Tofauti pia uwekezaji ndani na nje ya nchi. Kuna mwingine pia ameuliza hilo. Kwa hiyo kipindi kijacho tutajitahidi sana watazamaji waweze kupata majibu ya haya.
Naam. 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 Naam, lakini pia wakinipigia moja kwa moja na uwezo wa kuwaelezea baada ya kipindi.
Wafahamishe. Okay. Manake msije mkaniuliza mimi sasa haya maswali kwa sababu mtaalamu yupo hapa na ameomba mahusiano yake, basi watajie kwa ajili ya elimu kuhusiana na masuala mazima ya makampuni ya umma na uwekezaji.
Naam. Naam.
Karibu watajie.
Sawa kabisa. Sasa Beni, kabla sijataja mawasiliano, niseme kwamba Haippa tumetengeneza mfumo wa kuhakikisha tunatoa elimu ya kutosha kwa watu wanaotaka kuelewa masuala ya uwekezaji kupitia makampuni ya umma. Tumeanzisha klabu yetu ya uwekezaji inaitwa klabu ya Haippa, wawekezaji wa Haippa. Hii lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba watu wazima wengi wanapata elimu ya kutosha kufahamu kuhusu masuala ya uwekezaji kwa njia ya makampuni ya umma, na wakishaelewa hii elimu basi wairithishe kwa watoto wao na vizazi vyao na kuwasaidia kuingia katika mfumo huu. Mtu ambaye anavutiwa na mfumo huu na anapenda kujiunga na elimu hii ya masuala ya uwekezaji, basi tunamkaribisha ajisajili kwa kupiga menyu yetu. Menyu yetu inapatikana kama menyu za kawaida kupitia simu za kawaida au simu za kisasa. Unapiga nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli. Ukipiga hiyo menyu basi unaingia kwenye platform ya Haippa na pale unaruhusiwa kujisajili na unaweza pia ukapata mawasiliano yetu na tukakuhudumia. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye tovuti yetu ya www.haippa.net. Haippa yetu ni HAIPPA, P A, alafu .net. Hapo ukisearch pia kwenye mtandao kwenye Google utatupata. Lakini namba yangu ya simu sasa kwa wanaotaka kunipigia moja kwa moja kupata elimu zaidi ni 0755 947 943. 0755 947 943. Akipiga hiyo namba anakuwa amepiga moja kwa moja kwenye ofisi ya Haippa na inakuja kwenye ofisi yangu ya mkurugenzi mkuu, na ikiwa nitakuwa na majukumu ya kuhudumia watu wengine, mifumo yetu itamuelekeza kwa wasaidizi wangu na atahudumiwa. Na tunawakaribisha Watanzania tujenge uchumi mkubwa kupitia makampuni ya umma, na nawakaribisha kampuni yetu la Haippa tuweze kushirikiana kujenga uchumi mkubwa.
Sawa, nasema mimi naitwa Oyugi kutoka Kenya, nimewapongeza na kwa mafunzo mazuri, msiniache nyuma. Asante sana Oyugi kutoka nchini Kenya, na naona namba yako hapo +254 kutoka nchini Kenya, unafuatilia vizuri sana kipindi hiki.
Naam.
Tunashukuru sana na umeongea pia Kiswahili kizuri. Anasema nimefurahi sana kupata elimu hii, sasa nitapataje kujiunga na makampuni ya umma ili kujenga uchumi wangu na jamii yangu? Very nice, umeshaeleza kufuata utaratibu.
Naam.
Charles nimekuona pia, nimekuona pia Abdalla Obedi, nimekuona pia Justin Lugola, Nimekuona pia Teddy kutoka kule Moshi, nimekuona ujumbe wako. Adela kutoka Geita, Mary kutoka Kilimanjaro, nimekuona pia. Masharti ya kujiunga na kampuni ya umma ni yapi? Buharata Salum, vipi kuhusu hayo mambo mengine? Musa, nimeona sana wote. Asanteni sana kwa maoni yenu, na bila shaka spelling za Haippa ni nini?
Spelling za Haippa ni H A I P P A, Haippa. Haippa kabisa ya Kiswahili, I P P A.
H A I P A double P H A I double P A.
P ziko mbili. A I P A.
Okay, sawa.
Ukisearch tu hiyo unatupata Haippa.
Anasema naomba urudie namba.
Namba ya kampuni ni 0755 947 943.
Namba ya kwako.
0755 947 943. Akipiga hiyo ananipata sasa hivi baada ya kipindi lakini.
Sawa. Baada ya kipindi, ndugu Boniface, mimi nakushukuru sana.
Asante sana Ben.
Ndio. Mtazamaji, nilikuwa na ndugu Boniface Ndengo na ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Haippa PLC. Amekufahamisha vizuri. Sasa yapo makampuni mengi tu ya umma hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni vema ukayatafuta popote pale, na yeye alikuwa anatoa elimu kwa umma kuhusiana, lakini yeye anatoa kwenye kampuni lake.
Naam.
Kwa hiyo kama utakuwa umependa unaweza ukajiunga na la kwake, lakini pia unaweza ukajiunga na mengine, lakini elimu amekufahamisha.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni option wanasema, ni kwako wewe kuweza kuchagua.
Sawa kabisa. Na Beni nikwambie uzuri wa sisi wataalamu tunaofanya makampuni ya umma, sisi sio wachoyo. Yaani ninapofundisha elimu ya uwekezaji kwa ajili ya Haippa, na wafundisha pia na fursa zilizo kwenye makampuni mengine.
Sahihi kabisa.
Hatuvutii tu Haippa.
Na ndio maana tumekuita hapa.
Na tunatoa pia na
Yaani sasa tumeiti hapa kuja mtu kuja kusemea chake tu, hapana. Sababu Star TV ni kubwa, inatazamwa nchi nzima na vijijini pia, na inamfavor kila mtu na nje ya nchi.
Naam.
Kwa hiyo hatuwezi kukuita hapa mtu kuja kusemea chako tu, hapana. Unaweza ukasemea chako lakini kwa mfano wa vingine.
Naam.
Tunashukuru sana kuja kwenye
Je, unavutiwa na mada zetu? Tupe like na subscribe kufuatilia mada zetu zaidi.